Huyu mtoto alikuwa na simu. Nikamuuliza, simu uko nayo ni ya nani? We unasoma, kwa nini unakuwa na simu? Akaniambia, wewe maneno yako ni kuchunguza chunguza simu umetoa wapi? Sasa vile aliniambia hivyo, mimi nikachukua hiyo simu nikaenda nikatupa kwa choo. Vile nilitupa kwa choo, akakuja akachukua yangu akatupa kwa maji. Akaenda akachukua panga, sijui alikuwa anataka kunikata. Mimi nikakimbia penye baba yake hako. Vile aliona niko na baba yake, ndiye akasimama akanyamaza. Akafanya akanyamaza. Sasa vile alikuwa mjana hivyo, yeye alikuwa anaenda huko chini anarudi juu. Sisi tunaona tu ako shughuli zake. Tunaona tu ako shughuli zake. Saa kidogo vile aliona nimetoka nyumbani, nimeenda kwa kazi, ndiye akaita huyu mtoto kuja. Na mtoto alikuwa amefunga leso, alikuwa anawachezea vile alikuwa anacheza, walikuwa anacheza kwa shule hapa. Akamwambia kuja, niende nikununulie sweet. Ndiye akachukua mtoto akaweka kwa mgongo.
Huyu kijana mwenye ameua mtoto wangu na ni kijana wangu alitokea. Nikamuulizia, mumepotea, mmelala nje, huyu mwenye mlikuwa na yeye ako wapi? Akaniambia hakumuona. Walitembea tu na yeye akarudi nyumba. Sikupishana na yeye. Nikapikia bibi yangu simu nikamwambia huyu kijana amekuja kuja shughulika na yeye, mimi naenda kazi. Tukatoka na yeye na askari huko mpaka mahali penye tukaa hapa kwa choo, ndio tukapata mtoto akapo ndani ya choo. Nimehuzunika sana. Hao watoto nilikuwa nimewalinda, nasumbukana juu yao. Huyu mtoto ni mtoto mpole, hata akikasirika huwezi jua. Sijaona akipika hata wenzake. Sijui hapa katikati nini yenye imetokea.
Mwenzake akimpepa akimpeleka kwa duka eti amnunulie switi. Vile alitoka na yeye akienda kumnunulia switi, akurudi na huyu mtoto. Alafu akaenda akapotea na huyu mtoto. Nimetafuta mtoto usiku yote, sioni mtoto. Mimi imefika asubuhi, nimetoka, nimeenda mpaka kwa polisi, nimeripoti. Vile nilipoti, polisi akaniambia enda nyumbani uone kama huyu mtoto amekuja. Vile nilifika nyumbani nikapata huyu mtoto amekuja mkubwa. Alafu nikamuuliza mtoto ako wapi? Akaniambia mimi mtoto niliwacha kwa barabara huko juu, sijui penye ameenda. Askari wakaanza kumuuliza. Vile walimchapa ndiye akasema mtoto nitawapea. Polisi akamuuliza nitaenda utuonyeshe penye hako? Akasema he. Polisi akaniambia tafuta pikipiki. Nikatafuta pikipiki ndio tukakuja, ndiye akasema mtoto nilinyonga nikatupa kwa choo.